Welcome again back to my YouTube channel. Subscribe, like and share. Subscribe kwa ile ingine Simeon FBI Kenya. Subscribe kwa Simeon DCI. Let's proceed with the main discussion here. This is what Senior Dave should do after arresting the most wanted pastor. The most wanted pastor. Siku hizi watu wanajifunika na jina na njia mbaya, wanajifanya ni wapasta, wanaomba Mungu, kumbe wanafanya business ambayo ni chafu. Mtu amefura tumbo yake na kuuza private part ya binadamu, mafigo na kuwatoa kafara. So this is what Dave will do immediately after arresting this man. Number one, Senior Dave should now find a way. There is a pastor, I send you his number. There is a pastor, I send you his number. He's a powerful pastor. Number two, tafuta pastor, also pastor wa Mama Joina na pastor wa J, ongeza na huyo mwingine pastor wa tatu. Immediately, usimpeleke police station first. Immediately usipeleke huyo pastor police station kama ako na hiyo pete. Sulisikia wanatumia nguvu kutoka kwa jela hata wakishikwa wakiwa na hiyo pete. So the first thing, ita hao wa pastors, call hao mapasta, weka huyu jamaa kwa studio yako hapo. Kama unampeleka ndani, make sure hiyo pete haana. Kama taka kuweza huyu jamaa, make sure haana hiyo pete. That's the main number one reason. Number one, that's the most important thing that you people should do first. Msipeleke police station, hatatoka. Kama kuna hiyo pete, ni hiyo pete ndio nguvu yake. Sasa ukitoa hiyo pete, hatapata nguvu ya kutoka pale. Do you understand me, senior? Wewe na Officer Mark. Mmefanya jambo mzuri mkashika hiyo pastor. Kumbuka alisema pale, unaona, umeona ile fence ambayo imefensiwa pale, ile fence peke yake, ile fence. Na ile maji wanafanya sacrifice. Umeona? Hiyo fence inamaanisha hiyo church imeshafanya lot. Hiyo kampuni imeshafanya lot. Na tena hiyo kampuni iko na huge money. Hiyo kampuni anaweza sponsor hata government. Hiyo kampuni ni kubwa. So you people, mi nakuombea tu. You people are dealing with very dangerous thing. So unajua wamesema pale aje, lakini umewauliza swali nzuri kabisa, kama aishawahi government amejua kama wakina polisi wameshatuma hapo vitu kama hizo. Alijibu aje? Hawajawahi fika juu wanakula na government, wanakula na police officers wengine wale wa corrupt. Huyo jamaa anasema hata yeye hajawahi shikwa, lakini leo umemuweza. So naona pale alikuwa anajaribu kuleta kichwa ni afanye vitu kama hiyo, lakini kwa sababu kesi kama hiyo hajawahi fikia Dave, Dave leo amemuweza. Dave leo amemuweza. So senior, ita pastor, make sure hiyo pete ametolewa hiyo pete. Then ng'ombe aende ndani akule maragi hadi hiyo tumbo yake irudi chini, na mkipeleka ndani na hiyo pete, huyo jamaa atatoka. Na kitu ambayo naona ya pili, harakisheni juu huyu jamaa mtuone hiyo pete ndiye akili ndiye hatakuwa na hiyo nguvu. Kwanza hiyo ndio kitu naweza sema ya kwanza, mtolee hiyo pete, hata kama atakupeleka mahali huyu Mpisi Tycoon yuko, make sure tolee hiyo pete, nguvu yake ziishe. Oh, what I want to say here. Number two. Number two. Number two. Number two. Musiweke ya watu kwa the same police station. Put them in different police station. Manake ukiwaweka police station moja, hao watu nyinyi hawako hapo. Mnaweza pata wanaongea tena, wanatoka hata wenyewe wanapiga story venye watafanya mambo yao.
Na mkifanya hiyo mistake juu hawa wako na pesa, wanaweza fanya kila kitu. Hawa wanaweza onga police station nzima. OCS ambaye anafanya kazi tuseme mahali penye Tom ako na Margaret sahi na yule lecturer. Do you want to tell me sahi wakisema hiyo police station ambayo wako watoe tuseme watoe 50 million ama 40 million, unadhani huyo OCS atakataa? Si atakubali? Na atakubali. Sasa wanaweza shinda wale wanatokanga hadi kwa nini? Kwa kamiti. Si wengine wanatokanga. So what you should do here, you people should do. Mimi msiniambie sijui nini nisaidie Dave, hakuna ati sijui venye nitaanza. So what to be done immediately? Hao watu wapeleke police station tofauti tofauti. Max will also take action on kwa watu wako on duty ambayo wanapea Tom simu, wajulikane ni wakina nani, wale wachukuliwe hatua ya juu. Sasa mimi najua Mpisi Tycoon mtapata, lakini only if you can do all these things. Hita pastor, hiyo pete itolewe. Pastor wawili ambao wako na nguvu, hiyo pete itolewe. Ikishatolewa nyinyi kwisha. Sasa kazi yenu, kazi yake itakuwa imeisha, mtafanya kazi yenu kwa njia inastahili. Alafu sasa hapa wenye mmefanya bidii mkapata huyu pastor, akisatoa Mpisi Tycoon, ikiwezekana huyu jamaa funge maisha. Kama mtu amfunga maisha ata but hakuna hata haja afunge maisha. Sijui kama huyu ofisa Mako kuna bunduki mali yuko, sijui kama kuna backup. Huyu jamaa unamchapa bunduki mbele nyuma ya kamera, unamalizana na yeye hivyo. So nyinyi fanyeni bidii, mwiteni pastor atolee hiyo pete, mwanzeane na kazi yenu. Mkichelewa wao watu watatoa Mpisi Tycoon. The good thing mume manage kushika yule the most wanted one.